Na zaidi ya vijana 150 wanaofanya kazi ya kujifunza na kurekebisha magari katika uwanja wa Masingo viungani mwa mji wa Kakamega huenda wakapoteza kazi. Hii ni baada ya bwanyenye mmoja mjini humo kuwataka kuhama kutoka eneo la kazi akidai ndiye mmiliki rasmi wa shamba hilo. Mwanahabari wetu Dan Ndunde na taarifa hiyo kwa kina.
Wafanyakazi wa bwenyenye mmoja walikuwa wametumwa eneo hilo kuweka ua kwa uwanja huo, na kabla waanze kazi hiyo waliweza kufurushwa na mafundi hawa wa magari wakidai kuwa hawana ruhusa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Oluoch, wamesema hakuna notisi yeyote wameweza kupewa kuonyesha kuwa wanafaa kuhama kutoka eneo hilo ambalo wamekuwa tangu mwaka wa 2019 na katu hawataweza kuhama bila notisi yoyote.
Kila tunapokaa wanasema hapa ni kwetu, hapa ni kwangu. Sasa tulikuwa huko juu tukaletwa hapa na county. Tumekaa hapa sasa ni 2 years. Hii ni the fourth year.
Fourth year.
The fourth year tukiwa hapa. Saa hii tena tunasikia hapa ni kwa mwenyewe. Sasa mwenyewe anakuja mara anataka weka beacons, mara anataka weka waya, mara anataka weka ni sasa tumeshindwa tufanye nini? Tumemwambia kabla hatujatoka hapa, atutengezee mahali ili hapo tuende tukae hapa na iwe mahali permanent, na hakikisha ya kwamba ni mahali yale hatutasumbuliwa tena. Leo nilikuwa nje kidogo, kurudi napata watu wameletwa kufanya kazi yao hapa. Vijana wamewafukuza. Sasa sijui kwa nini walifukuzwa, walianza kuweka ama walianza namna gani? Penye tuko hapa tuna license yenye tumekata tangu tuingie hapa 2019 mpaka leo tuko na license ambayo iko valid, na hatujui kwa nini tunasumbuliwa kila wakati kila wakati.
Kulingana na mafundi hawa, wamekuwa na mvutano kati yao na bwenyenye huyo, juhudi zao za kulilia gavana wa kaunti hii ya Kakamega ili kuwasaidia zikigonga mwamba, wakisema hawatakubali kuhama kamwe.
Wakati tunaletwa hapa tuliletwa na kaunti, na wakati tulisikia ni sehemu ya mtu, bado tulirudi kwa kaunti tukaongea na watu ya kaunti, wakatuambia before tutoke hapa, yule mtu anataka kututoa atatutengenezea mahali tunaenda, watamuonyesha atengeneze vipande ile, atengeneze vipande ile ya kisasa ndio tuhame hapa. Lakini la ajabu hata hatujatoka bado, hata hawajafanya kitu, lakini mtu ashakuja na vitu yake, ashatuma watu yake ya kazi, watake tuweke beacon wa fence. Sasa wana fence, wanataka sisi tuende wapi? Sasa sisi tumeamua before huyu mtu afence hapa, atengeneze mahali penye walimwambia kwanza, a levelize, aweke mara mafinye, watufanyie kila vile wenyewe tulielewana na wao, ndio sisi tutahama hapa. Kama sio hivyo hatutoki hapa.
Hatukuambiwa chochote kuhusu maji, mahali pa kumwaga takataka, na sasa nasikia tunafaa tuhame hapa na tujaambiwa mahali pa kuenda, hatujaambiwa chochote. But kwa hii shamba nasikia kuna wenyewe, na mwenyewe hajakuja yeye mwenyewe atuambie shamba ni yangu, na sisi tunajua shamba penye tuliletwa kaunti ndiyo ilituleta, ambapo tukitolewa hapa kaunti ndio inafaa itutoe. Sasa hatujui huyu jamaa yeye ndiye ameenda ameongea na watu wa kaunti ama ni nini inaendelea.
Wanataka naibu kamishina wa Kakamega ya Kati kuanzisha uchunguzi kwa machifu wake ambao wanadaiwa kunyakua na kuyauza mashamba ya serikali, wakitishia kufanya maandamano hadi kwa afisi za gavana wa kaunti hii Fernandes Barasa ikiwa hawatasikizwa.
Serikali inasema inaleta employment kwa watu, na unapofurusha watu mahali hiyo umewakatizia riziki yao ya kila siku. Hawa watu wenye waka hapa, mimi ninasema wakae hapa because hapa hii jambo la kwanza hapa ni kwa mtoni. Neema ndiye ndakana iulize hawa watu hapa, si eti mtu aseme ni kwake. Jambo la pili, hii area ilikuwa ya watu wangapi? Wawili. Ilikuwa Masingo na Jua Kali Phase 1. Jua Kali Phase 1 ikakatia samaki kidogo. So huyu mtu wa tatu ndiye hatujui alitoka wapi. Kuna mashamba watu wamenyakua hii town, wamekaa tu nazo, wamefence zimenyamaza, hakuna kitu wanafanya. Na DCC mwenye ako hapa Kakamega ajue ya kwamba machifu wake wanazidisha uhalifu sana, wanauza mali. Chunga anajua anaenda nyumbani.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka wadi ya Shieywe iliyoko mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.